Kambi ya Ruto yamtaja mmoja wa watu wanaosimamia kuhonga mahakama na majaji nchini. Kambi ya Rais William Ruto ilikuwa imeahidi kuwataja wale wanaohusika na kesi dhidi ya serikali mahakamani. Mfanyibiashara Jimmy Wanjigi sasa ameingia katika uchunguzi wa Ruto. Haya yanajiri baada ya kupingwa kutoa ushahidi wa maafisa wa mahakama wafisadi na waliohusika na kesi hiyo. Kuangaziwa kwa Wanjigi kunajiri wiki 3 tu baada ya mfanyibiashara huyo kukiri katika mkutano wa hadhara Mombasa kwamba alikuwa mfadhili wa ombi la mahakama lililowasilishwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah kupinga sheria ya fedha. Kwenye akaunti ya K24 TV waliweza kuchapisha hivi: "Ruto's allies have turned their guns on Jimmy Wanjigi, who they believe is a key driver in the litany of court cases challenging the controversial Finance Act." Bwana Wanjigi alikuwa amesema kuwa Wakenya walikuwa tayari kukabiliana na utawala wa Ruto unaomuunga mkono Bwana Odinga. Katika hali inayozidi kuongeza hasira dhidi ya serikali ya Rais Ruto kuhusu gharama ya juu ya maisha, Bwana Wanjigi sasa ameungana na Bwana Odinga katika miito yake ya kupinga utawala wa Kenya Kwanza. Katika hafla ya mazishi katika kaunti ndogo ya Kikuyu, kaunti ya Kiambu, Ijumaa iliyopita, Wanjigi alikariri wito wake wa mapinduzi ya nguvu ya watu ndani ya miezi 3 ikiwa utawala wa Ruto hautakuwa umeshughulikia gharama ya juu ya maisha. Jana Rais hata hivyo alipitisha sauti ya maridhiano akisema kuwa mtendaji anaongoza hakuwa akipigana vita na mahakama. Kwa sasisho zaidi bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo.